Pamoja na viongozi wengine waandamizi mkiwa jijini Nairobi. Lakini vile vile hata 2024 umeendelea mbali zaidi na kusema kwamba vile vile hii no reform no election ilitamkwa. Na kubwa zaidi ningependa kufahamu, je, utofauti iko wapi kati ya no reform ya Mheshimiwa Freeman Mbowe na no reform ya Tundu Lissu? Ama dhana ya no reform ninyi mna utafsiri kwa namna gani? B, katika kipengele hiki ama katika sakata hii, je, ni chama, ni ninyi ama ni wale ambao wanaunga kwamba no reform no election iwepo ndio wanaopoteza? Nani anapoteza katika hili? Ni chama, ni ninyi ama ni nani anakomolewa? Je, ni wanachama ama ni chama chenyewe? Lakini swali lingine, umesema kwamba bado mna nafasi ya kushiriki uchaguzi na kushinda na kutangazwa washindi hata katika nyakati ambapo madhila mengi ya uchaguzi ikiwemo ukandamizaji wa Chama cha Mapinduzi kama ulivyosema. Nini hasa kilichowazuia kutangazwa katika uchaguzi uliopita wa 2020? La tatu na la mwisho, umesema ampingi msimamo ya chama. Je, hapa mnafanya kitu gani?
Tumemsikia Mrema kwa niaba yenu amesema kauli ya Lema kwamba ambao hawataki reform waondoke. Inaonekana ni kama ni kauli personal alikuwa anawatisha watu wenye maoni mbadala. Kauli ya no reform no election, kama mnakubaliana kwamba ni kauli iliyo ni msimamo wa chama ambao umepitishwa na vikao halali vya chama, baraza kuu, mkutano mkuu na the so kamati kuu. Kama Lema amezungumza hivi, je, John na wenzako hamuoni kwamba ni alikuwa na cement tu au alikuwa anasisitiza wanachama kutii maagizo au maamuzi ya vikao halali vya chama ambavyo tunafahamu usipotii maagizo na vikao halali vya chama, maamuzi ya vikao halali vya chama, uko katika hatari. Kati ya moja katika hatari hiyo ni kufukuzwa. Sasa kusema kwamba kama hutii au hukubaliani na maamuzi ya chama uondoke, hiyo kauli ina tatizo gani? Swali la pili, umesema Maria Sarungi ana maslahi binafsi na Chadema kuto kushiriki uchaguzi. Kwa tunaomjua Maria Sarungi tunamuona kama ni mtu ambaye anapigania ajenda ambazo Chadema mmekuwa mkipigania kwa siku nyingi, ikiwemo hii ya sasa kwamba mifumo ya uchaguzi imekuwa si mifumo yenye kutoa haki. Sasa na yeye ameungana na Chadema kuhakikisha kwamba mnailazimisha serikali inaleta mifumo yenye kutoa haki kwenye uchaguzi. Wewe umesema yeye ana maslahi binafsi. Sisi waandishi na umma ungependa kujua ni maslahi gani hayo binafsi ambayo Maria Sarungi anayo ambayo ili ya Chadema kutokushiriki uchaguzi. Tunaomba tuweke wazi kwa sababu umesema umeificha tu kwamba maslahi binafsi.
Naitwa Juma Isihaka natokea gazeti la Mwananchi. Kwa nini sasa no reform no election, ukiachana 2020 kama alivyosema Mrema, ilikuja mwanzoni hapa wakati wa uongozi wa Lissu na alikuwa akisiment au kuboldi kwamba tafsiri ya no reform no election kwa namna alivyokuwa anaeleza. Kwa nini sasa G-55 ndio inaibuka? Swali la pili, pamoja na kile kilichoandikwa kwenye waraka ya kwamba mtakuwa tayari kuendana na msimamo wa chama kama chama hakitakuwa nani, nilikuwa natamani kujua mtakuwa tayari, nyinyi watiania, mtakuwa tayari kuachana na nia zenu iwapo chama hakitakusudia au hakitaonyesha, hakitakuwa tayari kupokea ushauri wenu kama ambavyo mmekuwa mkishauri. Mtakuwa tayari kuachana na hizo nia za kugombea tena?
Shukuru. Wa mwisho, karibu.
Na maswali matatu hivi. Kuna dhana baada ya nyewe kujitokeza hivi karibuni Ukisoma hata kwenye mitandao ya kijamii feedback za watu inaonekana kama mnatumika. Naomba mtuaminishe leo, je, mnatumika na system katika kuivuruga Chadema au mnatumika na Freeman mara baada ya kushinda uchaguzi? Kwa sababu wengi waonekana kwa sasa ndio wale ambao walionekana kipindi cha kampeni wakimsapoti Freeman. Lakini swali lingine, kuna katika hilo G55 sasa hivi mlipo, kuna wengine walikuwa wabunge, wengine wa viti maalum, wamekaa tu muda mrefu bungeni. Kwa nini hawakuona haja ya kugombania kwenye majimbo kipindi hiko mpaka sasa hivi ndipo walipojitokeza kutoa nia zao, na wamekaa muda mrefu sana bungeni mpaka kuanzia miaka 10 mpaka 15? Ni hayo tu.